Na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyotawala katika baadhi ya magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inasema bandari Dar sasa ni habari nyingine. Magufuli azindua mradi mkubwa wa upanuzi, itakuwa na viwango vya kimataifa, mitambo ya kisasa. Habari nyingine inasema Magufuli aonya wanasiasa wanaoingilia dola, ashtukia vichwa vya treni visivyo na mmiliki. Mkombozi barabara za vijijini apatikana. Wasomi wasema wawekezaji wa madini watumie benki na bima za ndani. Katika gazeti la Mtanzania, watawala wanaoiogopa katiba mpya asema Sumaye. JPM atoa onyo kwa wanasiasa, awataka wachunge midomo yao. Suala la mashekh aeleza yaliyojificha mauaji Kibiti Rufiji. Watoto 20 wawekewa masikio kila mwaka Muhimbili. Na habari nyingine ni Rais Magufuli ashtukia mchezo vichwa vya treni TPA. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, Rais Magufuli aibua mazito, wafanyabiashara washusha bandarini vichwa 11 vya treni kinyemela, aishangaa TPA kuvipokea bila mwenyewe kujulikana, TRL ya vikana. Lowassa kajivika kitanzi. Na habari nyingine anasema changamoto ya usafiri vijijini kubaki historia, asema Waziri Mkuu Majaliwa. Gazeti la Tanzania Daima, Rais Magufuli atoa kauli hatari kwa Lowassa, akerwa wanaowatetea uamsho, awaagiza polisi kufanya kazi yao. Habari nyingine, Kafulila bajeti mwaka 2017-18 haitekelezeki, mabehewa 15 ya moto bandarini. Na gazeti la Daily News kwa upande wake limebeba habari kubwa inayosema bandari Dar katika mradi wa upanuzi wa trilioni 1. Rais Magufuli ataka kandarasi kuharakisha ujenzi wa mradi huo. Habari nyingine, wiki maalum ya mabadiliko ya sekta ya madini, na waziri mkuu ataka wakala wa barabara vijijini kupiga vita vitendo vya rushwa. Na katika michezo sasa, tukianza na gazeti la Daily News, habari yake kubwa inasema Stars yainyamazisha Bafana sasa kucheza na Zambia. Mgogoro wasitisha uchaguzi TFF, na chama cha riadha AT cha saka milioni 200 kwa ajili ya ofisi na maeneo ya kambi. Uongozi wa Simba wavaa sura mpya, na BASATA yaipa Yono kazi ya kukusanya kodi. Gazeti la Tanzania Daima, uchaguzi TFF stop, Kuuli akimbilia kamati ya utendaji. Try again amrithi Aveva Simba. Mwakalebela aenda kumjulia hali Malinzi Keko. Na gazeti la Uhuru, uchaguzi TFF waota mbawa, Cannavaro amjibu Okwi na Pacquiao adundwa. Gazeti la Mtanzania, Malinzi asimamisha uchaguzi TFF kupandishwa kizimbani leo. Bondia Mtanzania ashinda ubingwa wa dunia. Simba tunasajili kwa makini, hatutetereki. Gazeti la Habari Leo, Stars nusu fainali COSAFA, Ureno ya tatu kombe la mabara, na kamati ya uchaguzi TFF kuvunjwa kesho. Gazeti la michezo la Championi, habari yake kubwa anasema Yanga yamficha Ajibu Zenji, sababu mbili za kumficha hizi hapa, anakula bata tu, Simba hawajakata tamaa. Stars yatinga nusu fainali COSAFA, kisa Malinzi, uchaguzi TFF wasitishwa. Niyonzima amshusha beki wa kumzuia Ngoma. Simba waingilia usajili wa Yanga, wamfuata kiungo Mbabane. Ishu ya Malinzi, maafisa wa FIFA kutua nchini leo. Yanga yakamilisha usajili wa kiungo Mbeya City. Gazeti hilo hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, hey, Manny Pacquiao adundwa, na habari nyingine anasema Ureno bila Ronaldo nafasi ya tatu mabara. Baada ya ndoa Messi apaa kwenda Barca kusaini mkataba. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa anasema Mido Zanaco aigomea Caps United atua Yanga. Malinzi azuia uchaguzi TFF, na Ujerumani bingwa kombe la mabara. Kifo kimewakutanisha Messi na mkewe ndicho kitawatenganisha. Dau la Msuva kununua watano Yanga. Okwi Boko uso kwa uso Moro. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema Buffon amshauri Donnarumma, na mna habari Mahrez Mbappe kutua Arsenal. Maradona akasirika kutoalikwa harusi ya Messi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.